Yo, sex lady Diva Divana. Ase, kuna question. Kuna swali linasema kwamba je, umewahi kulala kwenye kitanda chenye kunguni au wewe ni mtoto wa kishua? Kufuatia swali hili, nini ambacho unaweza kujibu?
Yeah, throwback huko Tandale.
We usiniambie.
Nyumbani kwangu kuliingiaga kunguni.
Kwani kunguni walikuwa hawajui kama wewe ni msanii wetu? Ni kwamba kutokana na sababu za usafi au ilikuwaje? Nini sababu?
Kulinyesha mvua. Mimi nilikuwa nakaa Tandale kipindi hicho, as nilivyosemaga wakati natafuta maisha. So unajua tena nyumba za Uswahilini kama chumba hiki kwa sababu mnakaa chumba huku chumba kingine, yani mnapakana vyumba hivi. Chumba changu nadhani nilikuwa nalipa 25,000 kwa mwezi. Kwa hiyo chumba kiko safe, wadudu wadudu wanaingia. Kwa kama kukiingia kunguni chumba hiki, just yani jua kabisa kwamba zile kunguni zitakuja hadi kwako. Au kama kuna mtu alilala kwenye kile chumba chenye kunguni, akija kulala kwako ataondoka, atazileta zile kunguni. So haimaanishi kwamba chumbani kwako ndo kuna kunguni. Kwa hiyo ilitokeaga hivyo. Na ilivyotokea niliogopa sana kwa sababu kwetu tulikuwa toka tunaanza kukua tuliambiwa kwamba kunguni ni mkosi. Kwa hiyo nilikuwa na imani hiyo na nikihisi hivyo.
Lakini chawa vipi? Hawakuwahi kukuataki?
No, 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 sijawahi kuwa na chawa, kwa na chawa.
Kujikuna vipi? Kuwashwa washwa hivi?
No, no, no. Ilitokeaga tu ni hivyo na ni moment kama nilokuwa
Vipi ukienda kwa wajomba na nini vijijini huko, mixa kupe na nini, utitiri, chawa?
No, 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 hata wajomba zangu wako too smart sana. Yeah.
Sure. Je, wewe ni mtoto wa kishua? Ushawahi kulala kitanda kimoja na kunguni? Haya, dondosha komenti yako.